GIGY Money, Gigi Maela, Mama Maira. GIGY bana alitaka hata kulia kwenye live yake akiwa anazungumzia kile ambacho kilimkuta nchi za watu huko ughaibuni, United Kingdom. Yes, United Kingdom, Uingereza huko. Kilimkuta kibaya bana. Ye mwenyewe alikiri kwamba oh, sikupenda sana siku ile kilichotokea kwa sababu nimeenda mpaka Uingereza na sija perform. Haya yote kayasababisha Zari. Zari alilipwa, hakutaka kuperform na nini, na akasema akirudi ataongea mambo mengi zaidi. I'm not sure kama tayari aisharudi Bongo, but post yake ya mwisho inanifanya nijiulize, je, Mama Maira amemalizana na wakina Mama Tiffah, kwa maana ya Zari na Lady Na, na kila kitu kilichotokea amesamehe, ameamua move on au vipi? Hii yote imetokana na post ambayo nimeiona ameipost, jinsi gani alivyokuwa na enjoy life alivyokuwa kule, alafu tena ni kama anasema yaliyotokea yote ni mipango ya Mungu. Yaani sio ni kama anasema, ameandika hivyo kwamba mengine yaliyotokea ni mipango ya Mungu, ila anachojua siku ile ilikuwa liti liti, anajisemeaga Diamond, liti liti. Ilikuwa nzuri kweli kweli. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko na GIGY Money, Mama Maira. Gigi Mahela. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposta video clip, actually ni randomly video kwa sababu ya video zinaonyesha akiwa sehemu tofauti tofauti, nyingine akiwa na Luis Munana, ex wa Wema Sepetu huyu, lakini nyingine anaonekana akiwa peke yake, nyingine anaonekana akiwa na mdada mwingine. So anaonekana ni mtu ambaye alikuwa na vibe sana sana, hata ukimwangalia hivi na zile story kwamba sijui alikaa airport masaa 5, sijui alilala kwenye coach, unaweza ukazisahau for a little bit, unajua zile. So baada ya kuposti hiyo video ameandika hivi: shauri zao na kimpango wao, what I know is this day was lit. Akamtagi Luis Munana, akamtagi Zari the Boss Lady, akamtagi Dani Moyo, akamtagi Rayvanny, akasema mambo mengine anapanga Mungu. Akaweka emoji ya kushukuru hapo, akiwa na maana kwamba yalotokea yametokea, hakuna namna unaweza ukayabadilisha. Life goes on, yani after all we have to move on na kila kitu kiendelee kama kilivyokuwa mwanzo. Nimeona Luis Munana amekuja kucomment hapa, ameweka emoji ya love na moto, alafu GIGY aka comment aka reply tena hiyo comment akaandika my ex shemeji, nafikiri kwa Wema Sepetu. Na wengine comments zao ni zile zile hatari sana, mioto mingi kama wanataka kuchoma ukurasa wa Mama Maira hapo, lakini so issue. Ila GIGY Money najiuliza ni amesahau yaliyopita, ni kwamba kama bado hajarudi Bongo, lakini angekuwa ameandika kama amerudi. Hapa location kaweka? Nope, hajaweka. Ameweka wimbo wa Chino Kid, yes, akiwa na Jaiva pamoja na Mario, hajaweka kitu kingine. Anamaanisha kwamba hiyo siku ilikuwa nzuri kweli kweli, shauri zao wenyewe na kimpango wao. Sijui ni Zari na Ledna ambao wanachambana mtandaoni, lakini anasema kwa kitu anachokijua ni kwamba hiyo siku ilikuwa nzuri kweli kweli, mambo mengine anapanga Mungu. Vipi, hasira zimeisha GIGY, au ni kwamba ameeleweshwa kilichotokea, au ni nini unachohisi? Drop your comment there. Ninaitwa Sarafina Jerry. Bye bye.